Na mbele ya kuendelea, nilikuwa nasema acha kwanza nisome katika kitabu cha Mhubiri sura 9 mstari wake wa 11. Biblia inasema hivi: nikarudi nikaona chini ya jua ya kuwa mashindano si kwa wepesi, wala vita si kwa wenye nguvu, wala mkate kwa wenye hekima, wala utajiri kwa watu wa ufahamu, wala upendeleo kwa mafundi, lakini wakati na bahati zinawapata wote. Niko natafuta kusema hivi, kwa mtu mwenye anaweza kujikuta kwa position yenye iko eleve, kwa mtu mwenye anaweza kujikuta kwamba Mungu alimubariki tofauti na watu wengine, kwa mtu mwingine mwenye Mungu aliweza kumuwezesha akamupatia pesa tofauti na wengine, Mungu akamuwezesha akamupatia akili tofauti na wengine, Mungu akamuwezesha akamupatia nguvu tofauti na wengine, Mungu akamuwezesha akamupatia hekima tofauti na wengine. Neno yenyewe nilikuwa natafuta kusema hapa ni hii: juu ya hekima yako sijisifu kwamba uko na hekima kuzidi wengine, juu ya akili yako sijisifu kwamba uko na akili kuzidi wengine, juu ya pesa yako sijisifu kama wewe uko na pesa kuzidi wengine, wala juu ya position, juu ya elevation, wala juu ya gisi uko mcontrol ya wengine ujikute kwamba wewe uko bora na uko na akili kuzidi wengine. Hapana. Biblia hapo inasema kwamba mwenye na pesa yamaanishi kwamba juu na akili ndio unapata pesa. Hapana. Niko natafuta kuzungumza hii neno juu kusema kwamba quelle que soit position yenye Mungu anakubariki ama uko mtu wa kujishusha na kuona bengine kama ni balazima na kuona bengine kama nabo wanaweza kuwa kama sa vile wewe kesho, kama nabo wakati yabo na neema ya Mungu inabangukia kama wewe. Biblia inasema mkitabu cha Jeremia chapitre 9 verset 23 jusqu'à 24. Biblia inasema hivi zaidi sana verset 23, chapitre 9 Jeremia verset 23. Biblia inasemaka hivi: na mwenye hekima asijisifu juu ya hekima yake, wala mwenye mali asijisifu juu ya mali yake, wala mwenye nguvu asijisifu juu ya nguvu yake. Verset 24 inasema hivi, lakini ujisifu juu uko na Mungu, kwa sababu Mungu anaenda anampatia huyu na anashusha huyu. Mungu anampatia huyu na anapandisha huyu, wala Mungu anashusha huyu na anapandisha huyu. Ndio Biblia inasema pale. Niko natafuta kusema ya kwamba kama gisi Biblia inatuonya kwamba tuko tunajisifu juu tuko na Mungu, ni kusema kwamba mugisi tuko itokani na sisi, inatokana ndio na mpango wa Mungu, inatokana na uwezo wa Mungu, inatokana na ile yenyewe Mungu alipanga juu ya maisha ya kila mtu. Ndio maana niko natafuta kusema hivi, wewe mwenyewe unaweza kujikuta uko na pesa, wewe mwenyewe unaweza kujikuta uko na akili kuzidi mingi, wewe mwenyewe unaweza kujikuta uko na hekima kuzidi mengine. Ile hekima itokani na wewe, ile hekima inatokana na neema ya Mungu yenyewe ilikuangukia wewe. Juu kuko batu benye beko na hekima kukuzidi, kuko batu benye beko na nguvu kukuzidi, kuko batu benye beko na akili sana kukuzidi, kuko batu benye banajua kutravailler matematiki lakini habana pesa, kuko batu benye banajua kuchora mzuri na kompa lakini habana pesa, kuko batu benye beko na position yuko tofauti na wewe. Sasa juu ya gisi huko wewe usitake kujifanya kama wewe ni bora kuzidi bengine, hapana. Ndio maana unasikia Biblia inatuonyesha, Biblia inasema katika kitabu cha nani, cha Psalm wala Zaburi, Psalm 75 verset 6 jusqu'à 7. Ukisoma pale vile Biblia inaendaka inasema hivi, wala kunoro wala kusud wala kuest wala kuwest kwenye kunatoka unyenyelevu wala elevation. Lakini Biblia pale inaendelea kusema kama elevation vient de l'Eternel. Na chapitre 5 ya kitabu cha Waebrania nayo inaendaka inaendelea nasema vile vile, kama nina verset 6 kushuka, Biblia inaendaka na verset 4 kushuka, Biblia inaendaka inasema pale kama vile Aruni, unyeleo unatoka kwa Mungu, kama vile Aruni alifanya alinyanyuliwa tofauti na wengine. Ni kusema hivi, kama neema ya Mungu inakuangukia wewe, usitake kujiona kama wewe ni bora kuzidi wengine, hapana. Kama neema ya Mungu inakuangukia wewe na unajikuta uko na akili kuzidi wengine, akili yako wala pesa yako wala nguvu yako wala hekima yako yenyewe unaweza kujiona nayo uko nayo wewe peke. Ni wewe peke unajiona uko nayo. Wala unaweza kujiona sema uko na pesa unazidi wengine. Unajua kama ile pesa ni wewe peke ndio uko unajiona nayo, na kuko wengine mwenyewe hawezi kuangaikia ile pesa yako. Na kama uko na akili, ujue kama kuka haiko kila mtu ndiye anaweza kuangukia akili yako. Wala kama uko na hekima kuzidi wengine, enda njue gisi uko na hekima maana yake na wengine batangaikia ile hekima yako. Hapana. Biblia inasema mkitabu cha Proverbe kama hekima ujue kama ni hekima yako wewe peke kwa macho yako. Wengine hawezi kuona vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Biblia inaenda mbali. Biblia inaendelea kusema tena hivi. Biblia inaendelea kusema kama na hata nafuu wala wabazimu naye kama kikala kimya na semi kitu, parfois watu wengine wanasema huyu mtu ni mwenye hekima, jua kusema kitu. Kumbe wewe unaweza kujikuta kama uko na hekima, lakini sio mbele ya Mungu, hapana. Biblia inasema hivi katika hii chapitre 8, kama unasoma katika chapitre 8 ya kitabu cha Deuteronome wala Kumbukumbu la Torati verset 11 jusqu'à 14, Biblia inasema Mungu yuko anakumbusha na wana wa Israeli vile vile. Mungu yuko anawaambia hivi, msione juu mnaingia ndani ya hii nchi ujenge nyumba na mali yako iongezeke, ng'ombe yako iongezeke, ujikute kama unakuwa tajiri na ukakula ukashiba na ukasaulika na ukasema paka sema hii mali yenyewe niko nayo, na position niko nayo ni nguvu yangu wala akili yangu. Hapana, Mungu anakatala bile. Biblia inasema pale ukumbuke kama ni Mungu ndiye alikupatia hii nchi, ndiye alikuwa na idea nini Isaac, Yakobo na Abrahamu. Jinsi Biblia inaendelea kusema pale. Lakini kama wewe neema inakuangukia, hakuna mwenye aliwaka kuchagua kuwa maskini, hapana. Hakuna mwenye aliwaka kuchagua hii rangi ya mwili, hapana. Hakuna mwenye aliwaka kuchagua kabila, hapana. Hakuna mwenye aliwaka kujichagulia yeye peke kukia dunia, hapana. Biblia inasema mchapitre 12 verset 7 ya kitabu cha Mhubiri. Biblia inaendaka inasema pale kama mwili unaendaka kwa mavumbi na roho inarudi kwa Mungu mwenye aliiumba. Ni kusema kwamba gisi tuko itokani na sisi natokana njoo na Mungu. Sasa hakuna mtu mwenye anaweza kujipandisha huyu ajikute kwamba huyu yuko juu ya mwingine, hapana. Biblia inasema ndani ya chapitre 6 ya kitabu cha Mhubiri, kadiri gisi uko naenda unapata pesa njoo gisi bakukula beko banaongezeka. Na kadiri ni tena Biblia inaendelea kusema pale, na hata ukuwe nayo ya mingi utekula wewe peke. No. Pour dire que mwi dunia tanki ungaliki unaishi na wewe ukikuwa na pesa uishi sawa una pesa. Na usijikute juu ya pesa yako maana unatafuta kunegliger wengine. Usijikute juu ya akili yako negliger wengine. Usijikute juu ya hekima kila mtu anakutapa kwa mtu mwenye hekima au mtu yuko na akili, huyu mtu yuko na hekima, huyu mtu yuko courage. Maana ujikute kama unazidi wengine. No, ni neema ya Mungu tu ilikuangukia. Neno niko natafuta kusema hivi, ili humilité précède la victoire, mais l'orgueil précède la chute. Biblia inasema unyenyekevu na kuka naenda unatanguliza nini? Heshima. Na kiburi ndio inaendaka inafanya mtu anashuka. Tusiende mbali katika chapitre 2 ya kitabu cha Filipi, Biblia inaanza kusema verset 6 mpaka 11. Biblia inasema juu ya Yesu Kristo mwenyewe alijishusha. Ndio Biblia inasema mwenyewe alikuwa na namna ya kimungu akajishusha mpaka chini. Biblia inasema hai na gisi alijishusha na Mungu akampatia jina kubwa mpaka hivi kila goti litapigwa mbele yake. Ndio Biblia inasema pour dire que na wewe mwenyewe unaweza kuwa pale kadiri gisi uko unaenda unajishusha na ndio gisi Mungu ataenda na kupandisha. Niko nasema juu ya position hiyo unaweza kuwa na usikuwe position ya kusema kwamba gisi uko unazidi wengine, hapana. Wewe ndio uko unajiona vile uzidi wengine. Mungu anaona na Mungu anajua gisi roho yako iko. Mungu anajua yeye juu yeye ndio aliumba roho yako. Kumbe position yenyewe uko nayo uone kama na mwingine mwenyewe ana nayo, kama basi ni lazima na kwa macho yako. Basi asante sana na Mungu akubariki. Usikose kulike na usikose kupartager. Amen.